Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika ilmu alfiziyai alquran, kwa maana ilmu ya maarifa ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tuliyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka tulipokuwa pale Ghazal Muslim School, mashekhe zetu walipokuwa wakitusomesha hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammadin
Sallallahu alayhi wasallam.
inayosema naha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama anil muwaqaati qabla almulaaba. Mtume sallallahu alayhi wasallama amekataza sana mwanamume anapotaka kufanya tendo la ndoa na mkewe, basi jambo la mwanzo lazima kuanze maandalizi maalum. Mtume kakataa mtu kukimbilia haraka haraka jambo husika. Unaanza kwanza unafanya mchezo maalum. Sasa huo mchezo maalum ndio ambayo utakayekufanya wewe kuliendea jambo kwa ufasaha. Swali ni moja, analolikataza Bwana Mtume Muhammad, ukilifuatilia utakuta lina madhara. Aliyoelekeza Bwana Mtume Muhammad lifanywe, ukilifuatilia utakuta lina faida, na ndiyo tunayoyafanya hapa. Mashekh zetu walikuwa wakishasoma hadithi ya namna hii wanaweka mstari, tunaanza na rumuzul ilmi, alama za ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa mashekh zetu walipoisoma hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammadin, hapa wakatueleza kuna vitu vinavyoitwa fawaidu masi thadiyain, kwa maana kuna faida kubwa za wewe kuyatomasa na kuyanyonya vema maziwa ya mkeo katika hali iliyokuwa bora. Yaani usio unajiendeendea, nyonya maziwa ya mkeo kisawasawa haswa, kwa sababu hii inatengeneza afya kwa mkeo na inakutengeneza wewe kuwa imara katika tendo la ndoa. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo kuna majitu yapo lina mke wake miaka 30 40 alijawahi kunyonya matiti ya mkewe. Lipo tu matiti yananyonywa na mtoto, yeye hayumo. Ya nini hatari sasa. Na kuna wengine wanafanya hivyo kwa sababu tu hawajui, lakini wakijua watafanya, na wakifanya watawanusuru wake zao na wao wenyewe watakuwa imara katika tendo la ndoa. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo Mtume amekataza watu wasiliendee tendo la ndoa na wake zao kabla hawajafanyaje? Hawajafanya maandalizi. Mmoja katika sehemu zinazotakiwa kufanya maandalizi ni kunyonya thadi, chuchu au matiti ya huyu mkeo vizuri kabisa, tena kwa utaratibu. Yana utaratibu wake, sio kukurupuka kurupuka kama mtu anakula maembe vile. Yana utaratibu wake.
Hapa sasa katika hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammadin, watafiti wakaitafiti hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammadin, wakabaini kuna faida kubwa ya kunyonya matiti ya wake zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mmoja wakasema tamnau khatara lisabati bisirtani thadi dhalika liqam'i hormon alostrogena alladhi yusabbibu sirtana athadi. Naona mambo hayo. Wakasema mashekhe zetu tamnau khatara lisabati bisirtani thadi, wakasema kuyanyonya vizuri matiti ya wake zetu yanaondosha hatari ya kusibiwa na kansa ya matiti. Yani ukimnyonya vizuri mkeo matiti yake, maana yake unamtibia na tatizo la kansa ya matiti katika mazingira kama haya. Na ndio maana wataalamu wametafiti wakabaini wanawake wengi ambao wana tatizo la kansa ya matiti ni wale ambao hawajaolewa, ndio wengi wako hivyo. Na kama wameolewa hawajazaa, na kama wamezaa hawajanyonyesha. Wengi wanaopata kansa ya matiti ni kwa sababu hiyo, kwa sababu kakosa kunyonya baba, basi hata mtoto basi alinyonye, eh? Hayupo hata mtoto wa kunyonya. Alostrogena zinajazana, zinaanza kutengeneza thulul, zinaanzisha kansa katika matiti. Kwa hiyo Mtume amekataza mtu asikimbilie kimbilie, afanye kwanza maandalizi, atomase vizuri matiti ya mkewe, ayanyonye vizuri matiti ya mkewe, atamlinda kutokana na kansa ya kizazi biidhnillah. Dhalik, mashekh zetu akatuambia kufanyika kwa hayo liqamii hormon alostrogena, ni kwa sababu ya kufyonza homon inayoitwa alostrogena, kwa sababu miongoni mwa viungo vya mwanamama vyenye kiwango cha kutosha cha homoni ya alostrogena, homoni ya kike, matiti nayo yana homoni ya kutosha hii ya kike. Ndio maana ni sehemu yenye hisia sana pia. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo ukiyatomasa na ukayanyonya vizuri maziwa ya mkeo au matiti ya mkeo, hii itapelekea kufanyaje? Liqamii, kwa maana kufyonza hormon alostrogena, homon ya alostrogena ambaye ni homoni ya kike. Alladhi, homoni hii kama itagandamana haina pa kwenda, haiyayuki kwa sababu haijayayushwa hiyo homoni, panatengeneza nini? Yusabibu sirtana athadi, itasababisha saratani au kansa ya matiti. Kwa hiyo kunyonya matiti ya mkeo ni kumnusuru kutokana na kansa. Tena nyonya kweli kweli haswa, ili mambo yaende vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda vizuri eh? Hii ni faida ya ngapi? Ya kwanza katika fawaid masi thadiyain, katika faida za kunyonya matiti ya mke biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika jambo la pili au faida ya pili, alhufadhu ala sihati alqalbi walawiyati damawiya, ya kwamba ukianyonya vizuri matiti ya mkeo, basi hii ni sawa na kulinda afya ya moyo wa mkeo, lakini kadhalika na afya ya mishipa ya damu ya mkeo. Kwa maana tukio la kunyonya vizuri matiti ya mkeo ni sawa na kulinda moyo wake, ni sawa na kulinda mishipa ya damu. Kwa nini? Kwa sababu ifuatayo: yahduthu hadha lianna mu'dilu darabati alqalbi yumkinu an yazida bihaithu yasbahu tadafuqu dami ladaina akthara salasa. Tunakwenda vizuri? Sababu ya kuwa ukitomasa na ukayanyonya vizuri maziwa ya mkeo ikawa inatengeneza afya ya moyo pamoja na afya ya mishipa ya damu, hii ni kwa sababu mudilu darabati alqalbi yumkinu an yazida, sababu ukiyatomasa na ukayanyonya vizuri maziwa ya mkeo, mapigo ya moyo kwa mkeo nayo yanapanda, yanakuwa juu. Tunakwenda vizuri eh?
Yakiwa juu kunatokea nini? Bihaithu yasbahu tadafuqu dami ladaina akthara salasa, kwa sababu hali ya namna hii, kwa kuwa mapigo ya moyo yako juu na damu inatembea kwa kasi, maana yake oxygen itakuwa ni nzuri na damu inasafishwa sana pale ambapo wewe unapotomasa na kunyonya matiti ya mkeo katika mazingira kama haya. Wallahi kuna watu hapo katika ndoa hawajawahi kunyonya matiti ya wake zao, wananyonya watoto tu. Yeye hajawahi hata siku moja, anaona uzungu Uislamu na huo namnusuru huyu mwanamke katika mazingira kama haya. Tunakwenda vizuri hapo eh? Lakini kadhalika indama tamtassu shariku thadi fa innahu yumkinu tahfiz aljihaz almanai bihaithu takunu hunaka istinsakh alajsami almudadati wallati yumkinu an tuhmiya nafsaha min alfairus. Miongoni mwa faida za kunyonya matiti ya mkeo, indama tamassu shariku thadi, mume anapoyanyonya vizuri vizuri kabisa yale maziwa ya mkewe, fa innahu yumkinu tahfiza aljihazi almanai. Hii kwa mujibu wa taaluma na tafiti inaonyesha mwili wake unatengeneza vema chembe chembe kinga, na hivyo kuprotect na kuulinda vizuri mwili wa mwanamama huyo. Yani mwanamama ambaye anaye mume ambaye anayeyanyonya vizuri maziwa yake tena kwa utaratibu wake, maana yake anatengeneza katika system ya kinga katika mwili wake inakuwa imara zaidi katika hali ya namna hiyo. Mtume anasema amekataza mtu asikimbilie kuliendea tendo la ndoa kama bila ya kufanya nini? Maandalizi, kwa sababu haya maandalizi huondosha maradhi mengi, haya maandalizi huondosha matatizo mengi, na hivyo kumfanya kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mume akiyanyonya vizuri matiti ya mkewe, basi hii inatengeneza mfumo wa kinga katika mwili wa mwanadamu, bihaithu takunu hunaka istinsakhu alajsam. Ikishakuwa katika hali ya namna hiyo, maana yake sasa mwili utakuwa una uwezo wa kuua alajsamul mudada, kwa maana antimaradhi katika hali za aina kadha. Tunakwenda vizuri eh? Maana yake kama mwili wa mwanamama ukiwa chembe chembe kinga au system ya kinga iko imara, maana yake inaua baadhi ya bakteria na vijidudu ambavyo vinaweza kusababisha maradhi. Kwa hiyo ukitomasa na ukayanyonya vizuri matiti ya mkeo, unatengeneza kinga katika mwili wake na unaufanya mwili kupambana vema na bakteria pamoja na virus wa aina mbalimbali. Wallati yumkinu an tuhmia nafsaha min alvirus, kwa tukio hili la kutomasa vizuri na kunyonya vizuri maziwa au matiti ya mkeo, tukio hili litafanyaje? Litamlinda huyu mwanamama kutokana na aina ya virus wa aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunayajua haya au tunajiendeaendea? Na mtu mwingine ndo akishagusagusa tu sekunde mbili khalas kaishaingia kwenye jambo husika. We vipi bwana? Hamna hamna, basi hata dakika 15 hapo ndo unafanya maandalizi, ndo hamna hamna. Nyonya hasa shekhe, we vipi? Ndio mambo yalivyo. Tunakwenda vizuri. Lakini miongoni mwa faida, imtisasu thadi yumkinu an yusaida adalati thadi ala an tasbaha akthara istirkha bihaithu yatimu taqlilu alalam inda alhaid. Lakini kadhalika kunyonya yale matiti ya mkeo, yumkinu an yusaida adalati thadi, inawezekana kwayo kutoa msaada mkubwa katika zile nyama ya titi lenyewe. Nyama za titi hazitakiwi kukakamaa, inatakiwa zitengeneze aina fulani ya ulegevu katika mazingira kama haya. Kwa nini? Ala an tasbaha akthara istirkha, kwa sababu itakuwa katika hali iliyokuwa nzuri sana, zitastarehe, zitanusurika zile tishu zake kutokana na thulul ambazo kwazo zinaweza kuanzisha maradhi ya kansa, kwa sababu oestrogen ikigandamana, Ikaganda pale mahala, inaanza kutengeneza uvimbe kwa ndani. Ule uvimbe sasa unakuwa hamida, baada yake unabadilika unakuwa al-auramul khabith. Ukiwa al-auramul khabith sasa unaanza kutengeneza thulul, sumu. Sumu hii sasa inaanza kuozesha, ndio tunasema fulani ana kansa ya titi au kansa ya maziwa katika mazingira kama haya. Sawa? Bihaith, kwa hali ambayo kama mtu anayatomasa na kuyanyonya vyema maziwa ya mkewe, yatimu taqlilu al-alami inda al-haid. Pia hii ni miongoni mwa tiba mujarab ya kupunguza au kuondosha kabisa kwa wale kina dada au kina mama ambao wakiingia ada wanakuwa na maumivu makali sana. Hii ni tiba mujarab. Fanya hivyo ndani ya mwezi mzima, nyonya vizuri, tomasa vizuri, utaona haya yanamkimbia mkeo, atabaki salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema naha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama anil muwaqa'ati qabla almulaaba. Mtume amekataza mtu asimwendee mkewe kabla ya kufanya maandalizi maalum. Na tulisema mwanamke ana sehemu 70 na ngapi? Na moja ambazo inatakiwa mwanaume azijue na aziguse hizo kwa utaratibu. Na wewe unajua sasa, unaanza hapa, unakwenda pale, unakwenda pale, unamalizia mahala fulani, majambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Cha ajabu, kuna baadhi ya majitu hasa wanaume, unamkuta huyu mwanamume akienda kustanji anakojoa chwe, alafu anakunguta chwi chwi chwi, anaingiza, alafu anataka kwenda kumnyonyesha mtoto wa watu. Haya mambo hakuna vitu vya namna hii. Huu si uhuni kabisa. Hayatumii maji bwana, mtihani kweli. Tena mwingine subhanallah, hii ni hatari. Anakung'uta shekhe, anakojoa chui, akimaliza anakung'uta chui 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 chui, anaingiza, alafu akitoka hapo anakwenda kwa mke wake, nyonya hapa, wewe mnyonyeshe mtoto watu mikojo. Inakuwaje haya mambo? Hapana, hiyo kitu hakuna hiyo bana. Wewe ukitaka hivyo basi uwe msafi, safisha hayo mahala. Ndio, si alislamu nadhif fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljanna. Sasa Uislamu unataka usafi, unakung'uta shekhe. Wallahi ni hatari sana. Mwanaume mzima shekhe anakung'uta alafu hii ni hatari. Mwenyezi Mungu atunusuru kwa kweli. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama kila anachotuelekeza kina faida na kila alichotukataza kina hasara. Sasa ukiacha kufanya mulaaba au mudaaba, ukaacha kufanya kwa mkeo, basi jiandae na haya matokeo haya, na ujiandae na matatizo mengi katika mazingira kama haya. Ndio maana kila kitu kikifanywa kwa taratibu zake, mambo yanakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme, Mwenyezi Mungu nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio sababu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.